Kwa hiyo wakaenda wanamshughulikia huyu sasa ili wamuue na waharibu maisha yake kabisa. Mchawi wao yule akasema, mkalete ngamia, tunataka mchinje ngamia, fanyeni sherehe, mchinje ngamia, halafu tunachokuja kufanya tunataka ile damu ya ngamia ili tufanye huu mkataba kwa ajili ya huyo mtu. Walipochinja yule ngamia wakamtupia jini au pepo linaitwa bedui, mahayawani wa jangwani. Kwa yule mama akawa anapata shida kubwa, kupata shida kuja kufanya maombi, akasema huwezi kututoa wewe. Nikamwambia kwa nini? Wakasema huyo mtu tumempata kwa gharama kubwa sana ambayo wewe huwezi kuilipa. Sema kwa nini? Nasema tulienda Misri kununua ngamia. No, Somalia tukanunua ngamia, akachinjwa kama kafara. Wewe unaweza kulipa gharama ya ngamia, unajua ni shilingi ngapi? Nikamwambia na mimi ninayo kafara ya gharama kubwa ambayo nyinyi hamwezi kuilipa. Sikuwa tunachezeshana kwa maneno, si maneno tu. Wanavyoamini na mimi ndivyo ninavyoamini na wao wanaamini. Kwa hiyo kila mmoja anaamini kivyake. Hapa tunakutanisha imani hapo. Wanaamini msingi wao wa imani ni ngamia na damu yake, na mimi msingi wa imani yangu ni Kristo na damu yake. Nikasema nakubali kwamba gharama ya ngamia kwenu nyinyi mnaona ni kubwa, lakini imani yangu ya kumtoa huyu mtu kwenye mikono yenu imegharimiwa gharama kubwa ambayo nyinyi hamwezi kuilipa. Wakasema ni ipi? Nikawaangalia. Wakasema ni ipi inaweza kulingana na ngamia? Nikasema ni ipi inaweza kulingana na damu ya Yesu? Wakasema usiende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa bedui, sikia, naiita damu ya Yesu, ninapeleka kule mlikofukia hiyo damu ya ngamia na kwenda kuitupa hapo, naichanganya damu ya ngamia na damu ya Yesu. Bedui unamwachia. Unajua kwanza yule mama aliluka, amekunja vidole vya miguu na mikono kunirukia kama mnyama yule bedui. Alafu akaanguka chini, wakatoka. Wakamwachia mpaka kesho. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Sasa hebu fikiri wewe Mkristo wa namna hiyo, umepata neema ya namna hiyo, imani yako msingi wake ni neno la Mungu, neno lililo hai ambalo ni moto, ni nyundo, ni upanga. Halafu msingi wa imani yako ni jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Halafu leo tena nasema msingi mwingine wa tatu ni damu ya Yesu, halafu nabaki kuwa wa kawaida. Hata Ibilisi anakushangaa.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Parish ya Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.